Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, na mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kukusogezea kupitia Majanta Online TV. Katika nyakati hizi ambazo vichwa vya habari za kimichezo, usajili unaendelea kugonga vichwa vya habari kwelikweli, na leo nikusogezee story kuhusiana na mchezaji aliyewahi kuitumikia Geita Gold ambaye ni George Mpole. So moja kati ya story ambazo zilikuwa zikizungumzwa sana kwamba huenda angetoa katika vikosi vitatu vya hapa nchini Tanzania, kati ya kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba, na pengine angetimkia katika viunga vile vya Azam Complex kuwatumikia wanalambalamba Azam Football Club. Sasa mambo yamekuwa sio ndivyo ambavyo wataalamu wengi wa soka waliweza kutarajia pia kwamba mwamba angeendelea kusalia katika viunga vya Tanzania katika kuhakikisha kwamba anaendelea pia kuvitumikia vilabu ambavyo vinashiriki NBC Premier League. Sasa taarifa kutokea ndani kabisa zinaeleza kwamba George Mpole tayari amekwisha weza kupata timu nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapo akitimkia kule nchini DRC Congo ambako George Mpole ameshaweza kukamilisha usajili wa kujiunga na Lupopo Football Club ambayo pia inafanya vizuri katika michuano ya DRC Congo. So moja kati ya taarifa ambayo nimeweza kusogezeni pamoja na hiyo kuhusiana na nyota George Mpole. Lakini vipi kuhusiana na ndugu zetu Polisi Tanzania ambao nao pia wameonekana kuendelea kuwawinda baadhi ya nyota kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza pia timu yao vizuri kabisa? Na siku kadhaa zilizopita tuliweza kumsikia moja kati ya viongozi wa Polisi Tanzania akizungumzia kuweza kuachana na wachezaji wasiozidi saba katika kikosi cha Polisi Tanzania. Sasa Polisi Tanzania nao wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji Kevin Sabato ambaye ataitumikia sasa klabu ya Polisi Tanzania na mlinzi Daudi Mbweni kwa mkopo kutokea katika kikosi cha Singida Big Stars. Bana, taarifa ziko hivyo, na kikubwa endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment na kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Hii ni Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.